Running Kenya is a difficult job. Unajua saa zingine watu wako na akili ni very difficult kurun, kwa sababu wanapanga akili kitu mzuri na pia wanapangia akili mambo mengine ya kombo.
I've told you all time and time again that Kenyans are very intentional people. Like, thy government knows thy people and thy people know thy government. As in, even the president of Kenya knows that, hey, yo, he can't joke with Kenya when he wants to. Like, we see some other people just playing with their citizens anyhow. The Kenyan president knows. He knows. Their government know. And it is not a bad thing, because most of the time people tag Kenyans to be bad, to be extremist, to be very rude or whatsoever. No, no. Trust me, I have never in a single day seen a Kenyan really come for people that, I don't want to say don't deserve it, but haven't provoked, right? So Kenyans will not come for you unprovoked. And it is what it is. You need to learn how to be accountable, because trust me, if you want to have like a Kenyan audience or a Kenyan love, stuff like that, you need to be very accountable. You need to know when you have made a mistake. You need to know when and how to apologize. And you need to know, like, don't drag beefs with Kenyans. You will not be able to do it. You can't. You can, as even the government officials know, they can't. When they have a problem or misunderstanding with their citizens, they just apologize. Like, yo, accountability immediately. Immediately. Yo. Well, amazing people. I personally love them. I appreciate them. Yeah, great people. Great people. Much love, the people of Kenya. I'm with you always.
God have mercy upon Hello?
Halo William. Uko na TV hapo State House?
Eh.
So meaning uliona kitu ilifanyika pale Nepal?
Unatisha sisi nini?
No, sijakutishia. Nimeuliza tu kwa uzuri kama uliona. Kalonzo, si wewe uliona yule prime minister?
A prime minister of Nepal.
What?
You must have seen it.
Eh.
Again, the youth people inspired by the Gen Z revolution in Kenya.
You mean Nepal walitumia note zetu?
Kenyans, you must clap for yourselves because this is really something.
Makofi.
But hapo Nepal wametubeba wanaki.
Yaani Nepal wanatubeba aje? Eh? Nepal, why are you carrying us like that?
Why, sweetheart, why?
Sisi tunawaonesha homework, tunawapea notes, muna copy. Alafu ikifika siku ya exam mnatushinda.
Bana, yani they are using our notes to become brighter than us.
Guy. Kwenda Nepal ni how much? Muniangalilie nione kama naweza changisha. Niende huko sasa nisome juu sasa.
What?
Sisi tuliwafunza wakageuka walimu. Saa hii mimi nataka kwenda Nepal nisome venye.
But meanwhile before uende, I hope Kasongo aliwatch hiyo kitu.
Bana.
William Samoei Ruto.
Eh?
I think umewatch video za vile kumehappen Nepal.
Yeah?
No, they will go keep you.
Hiyo ni the best example of what would happen. What will happen mkijaribu kubadilisha katiba?
What?
Ati ikuwe unaweza kaa hapo 7 years. I can't dream.
Really?
Ati na niamuke nikiona ati William Ruto ni president for 7 years.
Come again.
Ruto ni president for 7 years.
Jesus.
Whereas my mandate ile mimi nilikupatia ni ya 5 years.
Oh my God.
Na akijaribu kwa jacket ya kuwe na 7 years.
Lakini mkijaribu kubadilisha hiyo katiba atiweke miaka 7, hata hii 5 hutamaliza.
So guys, I've been offline for a minute, yeah? Na narudi huku online, napata watu wakiniambia ati oh, ati tunajua ulienda State House. Congratulations. Ati yo State House. Like, hebu ngojeni. What the hell? What is happening? Kidogo kidogo naenda shule leo, nasikia mwalimu akisema ati kwanza venye tulikuwa State House tuliambiwa, niko mlikuwa State House. Ati walimu walienda State House. Niko I didn't know. I didn't know. Siku hizi nikaa niko nyuma. Ni kama niko nyuma. I have to work on my updating skills. 'Cause what? Mlikuwa mnataka nijipeleke kwa mdomo ya simba.
Simba ako hivi, naingia tu hapo ndani. Anyway, hata after walimu kuenda State House, pesa ya shule imedrop. Capitation inaendelea ikidrop. So I wonder what you all went to do. Anyway, one time, drain the swamp, and kindly follow me on Instagram. So guys, there's this political awakening that is happening all over the world, and I am excited. And in Africa specifically. Kwa sababu tell me why in Malawi, leo kuna mtu ametumwa nyumbani Malawi. Aliambiwa one term akaona kama ni mchezo. Na huyo mtu ako na similarities na mtu mimi na wewe tunajua. Kwa sababu ndio achaguliwe, alienda kanisani akalia, in fact akajiita pastor. Na sasa anaenda nyumbani. Tanzania washatupatia date ya maandamano. Mimi nataka tu kuambia huyo mtu mwenye ako State House ajue tu aanze kupack. Aanze kupack tu kwa sababu oh, it's not looking good. It's not looking good. Anyway, walimu wenye walienda State House Friday na hamkuniambia, nyinyi wote ni manyoka. Manyoks. One time na mnifollow Instagram.
Bongo tamu kama ya Ruto yenye huanga anadanganya hadi wale watu wamesoma, yet they end up clapping for him. He meets doctors, he promises 10% of the houses are theirs. He meets teachers, he promises the same. He meets doctors, he promises the same. Yet kuna Wakenya wengine wenye wanakatwa hizo pesa na still akiwakutana nao sijui wa Kiambu, delegation from Murang'a, delegation from Nyeri, still wanapromisiwa sijui what percentage. Unashindwa, kwani percentage yake haikuangi out of 100 ama ni out of 1000? Juu huwezi promise every sector 10%, 10% out of 100 unless atuambie yeye anasemanga percentage yake inakuanga out of 2000 ndio kila mtu apate 10%, mahasra 10%, mama mboga, mama Wanjiku, mtu wa bodaboda 10%. Ah,